Hatujamaliza, naomba umlete kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, ana hatari huyo kwenye simu. Kwanza ncheke, nimlete, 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 nimlete Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Dan.
Ubaya Ubwela ndiyo kauli mbiu yetu msimu huu.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wanalipokea vizuri, na kwetu sisi wachezaji inakuwa ni hamasa kubwa ya kuendelea kujitahidi kupambana ili tufike kule ambako wako wenzetu ambao tunawakilisha wakiwa kama wao ndo wawakilishi wakuu, ni wachezaji wa Simba pamoja na Yanga, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba washabiki wa pande zote mbili wanajitokeza na tunafurahi pamoja.
Kwetu sisi tumejiandaa vizuri, japokuwa ilikuwa ni la kushtukiza kwetu, lakini tumejiandaa vizuri na ina imani tutaonyesha mchezo mzuri katika mechi ya leo. Pia hili linalofanyika kila mwaka au kila baada ya miezi fulani, kwetu sisi linatupa motisha, kwa sababu wachezaji muda mrefu tunakuwa tunakaa bila kucheza ligi aina yoyote. Kwa hiyo tukipata mashindano kama haya kidogo yanatupa motisha na ushindani tunaupata.
Kimsingi mashindano kama haya au tamasha kama hizi ni bora kwetu, especially sisi tunaodili na soka la vijana, kwa maana ni kuwahamasisha na kuwafanya kuwa motivate waone wapo sehemu sahihi, kwa sababu hata kama jamii wanaandaa jambo hili, maanake wanajua kabisa kwamba ni jambo la msingi katika kuandaa michezo, kwa sababu kama ni viongozi wanaona mpaka wanaanzisha haya mashindano, sio jambo la kihuni, ni jambo la kuleta faida au tija kwenye jamii. Lakini umezungumzia swala la kwamba wazee maeneo mengine, wazee wanahitajika kwa sababu hii michezo si ajira tu, pia ni afya. Kwa wazee wanahitajika kufanya pia. Kwa hiyo niwaombe wale wanaoanzisha hizi kongamano au tuseme michezo tuendelee kuwahamasisha na wazee, kwa sababu wazee kwenye afya tutawajenga zaidi.
Kilele cha siku ya Simba Day, wiki nzima huwa tunafanya matukio mbalimbali yanayoambatana na kupeleka misaada kwa watu wenye wahitaji kama watoto yatima. Tunaenda hospitali kuchangia damu na kushiriki mambo mbalimbali kama vile jogingi na mabonanza mbalimbali ya michezo. Kwa mwaka jana tulichangia damu katika hospitali ya Kilwa Masoko na tukapeleka misaada katika kituo cha watoto yatima hapa Kilwa Masoko, na mwaka huu tumeboresha zaidi. Ukiacha jana kupeleka misaada kwa watoto yatima na kutoa damu, leo tumeandaa bonanza la washabiki wa Simba na Yanga kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8. Na siku ya Jumamosi asubuhi tutajumuika na wanafunzi wa shule ya sekondari Kilwa Day kukimbia jogging kama matembezi ya mshikamano. Tutazunguka katika kuhamasisha afya.
Kama mnavyofahamu, ndani ya wiki hii kuna jambo kubwa. Tarehe 3 kutakuwa na jambo lao Simba, lakini tarehe 4 kutakuwa na jambo la Yanga. Kwa hiyo tukaona leo tucheze mechi Simba na Yanga, lakini yote inaleta undugu, umoja, mshikamano na amani ndani ya wilaya yetu. Kwa naomba sana mchezo huu uwe mchezo wa kirafiki, usio wa ugomvi, wa kukamiana, na tamani kuona kwamba matokeo yatakayotokea ni mazuri, na matokeo yatakayotokea leo nadhani ndio yatakayokuwa tarehe 8. Kwa kila mtu ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Lakini na leo naona nimestukizwa sana na kuja hapa. Labda nilikuwa naomba baada ya mchezo huu tarehe 7 watu wa Yanga mkajiandae na watu wa Simba mkajiandae. Tarehe 7 tuwe na mchezo ambao yataleta matokeo ya tarehe 8. Sijui mmenielewa vizuri hapo. Na mimi nitatoa zawadi. Mshindi atakayeshinda tarehe 7 nitakuja na mbuzi mkubwa kabisa. Najua tarehe 8 atakayeshinda basi supu italiwa vizuri. Au mnasemaje?